Ikiwa imepita miaka 1496 tangu kuzaliwa kwa Mtume Muhammad Swallallahu alaihi wasallama, Waislamu wametakiwa kumwenzi mtume huyo kwa kutenda matendo mema. Kadhi wa mkoa wa Iringa Sheikh Abubakari Chalamila amesema hayo katika sikukuu ya Maulidi ambayo ni mahususi kwa ajili ya kukumbushana mazuri yaliyofanywa na mtume huyo enzi za uhai wake katika hatua zote za maisha aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Kuadhimisha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni muhimu zaidi kujikita katika ule ujumbe aliokuja nao. Amekuja na ujumbe gani na sisi tunajitahidi kutekeleza ujumbe ule kwa kiwango gani? Kimsingi na kiufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi katika jamii, ameishi katika jamii kama kijana kabla ya utume, lakini ameishi katika jamii kama mume, kama baba, kama babu, kama mwalimu, kama kiongozi. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza waumini wa dini ya Kiislamu kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa na kigezo chema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kigezo chema katika nyanja zote za kimaisha, kiimani, ibada, mambo ya kijamii. Kama nilivyosema, ameishi kama kijana, ameishi kama mume, ameishi kama baba, ameishi kama babu, ameishi kama mwalimu, ameishi kama kiongozi. Kwa hiyo yeyote yule hakosi la kujifunza kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ndilo kubwa na ndilo la msingi tunapoadhimisha kuzaliwa kwake, tuyatazame haya, ule ujumbe wake aliokuja nao. Mimi kama kijana ninajifunza nini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi kama mume ninajifunza nini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hata mwanamke pia vile vile anaweza kujifunza kupitia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliishi vipi na huyu mtume ambaye ni kiongozi wa umma. Lakini pia vile vile unapokuwa ni babu unajifunza nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea vipi wajukuu zake? Na kinyume chake pia vile unapokuwa sasa ni mjukuu unajifunza nini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wajukuu wa Mtume walipokuwa na babu yao walipata nini, waliishi vipi? Kwa hiyo yapo mengi.
Sambamba na hayo, Sheikh Chalamila ametoa rai kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari muhimu dhidi ya maradhi ya Uviko 19.
Vile vile hatutaacha kuyazungumzia masuala ya kijamii ya sasa katika taifa letu, lakini pia vile vile kimataifa. Tunafahamu kuna hili tatizo ambalo bado lipo mpaka sasa hivi, tatizo la ugonjwa wa corona. Ni kwamba tu umepungua, na kwa bahati mbaya sana huu ugonjwa unakwenda kwa mawimbi. Kuna kipindi unapungua, lakini kuna kipindi tena ukija unalipuka. Tunaona viongozi wetu wa nchi, viongozi wa serikali wanahimiza sana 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 swala la chanjo, na sisi kama viongozi wa dini hatutaacha kulisisitiza hili na tutaendelea kusisitiza kama ilivyo sasa hivi tunasisitiza, na hasa kipindi hiki ambapo kwa kiasi kikubwa ugonjwa umepungua, ndio ulikuwa ni wakati mwafaka hasa kwa watu kupata chanjo, kwa sababu kwa taarifa za kitabibu wanasema inakuwa ni hatari mtu anapokwenda kupata ile chanjo akiwa tayari ana maambukizi. Kwa hiyo tunaona fursa iliyopo ni sasa hivi ule ugonjwa umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa watu waitumie vizuri fursa hii ya kwenda kuchanja akiwa hana wasiwasi kwamba ana maambukizi. Watu wasije wakasubiri mpaka ukalipuka tena vifo vikaanza kuwa kwa wingi ndio watu wakakimbilia kwenda kuchanja.
Sherehe za Maulidi mkoani Iringa zinatarajiwa kufanyika Oktoba 30 mwaka 2021 katika viwanja vya Samora, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Queen Sendiga.